Ambao wamefika hapa, na siku ya leo tunazungumza kuhusiana na ishu nzima. Wiki iliyopita tulizungumza afya ya akili, lakini kwa leo tunazungumza kuhusiana na michezo. Je, kuna michezo aina gani kwenye magereza? Lakini pia kwa nini inatolewa michezo wakati kule tunachokiamini ni mtu kwenda kupiga kazi? Je, kazi tunazoziona wanazifanya ndio michezo yenyewe ama kuna mingine ambayo watatufahamisha hapa? Mimi naitwa Faustin Mabisha, lakini pia niko na Benedicto Thomas katika sehemu hii ya tatu ili kuweza kutamatisha kipindi hiki. Endelea kusikiliza TaaBoraFM, lakini kwa wewe ambao unatusikiliza kwa sasa, nambari ya kuweza kututumia ujumbe wako mfupi ni 0746 11 22 35. Endelea kusikiliza TaaBoraFM, tuma ujumbe wako mfupi hapo, pia tutausoma kama ilivyo kawaida. Kama una swali, kama una chochote cha kuuliza hapa, unaweza ukauliza, lakini utapiga simu kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78. Bado tuko hapa mpaka hapo saa 4 kamili za asubuhi. Na sasa ikiwa ni dakika ya 20 tuanze safari yetu ya Amka katika sehemu hii ya tatu. Tuanze kufahamu ishu nzima ya michezo ndani ya magereza ina maana ipi ama ni nini ambacho kinalenga hasa kwenye swala zima la michezo? Inspector Jafet Lucas.
Michezo, asante kwanza. Michezo ndani ya gereza ni shughuli au ni program ambazo tunazifanya. Lengo kuu ni kuburudisha, lakini mbali na kuburudisha, kuleta utulivu wa akili. Wafungwa wanapoingia magerezani, wanapoingia gerezani, moja ya kitu ambacho sera yetu tunaifanya ni katika kuwaweka kwanza katika utimamu wa kimwili. Kama unavyojua michezo inaleta ule utimamu wa kimwili, kwa maana kuwa ile physically. Lakini pili, michezo ni moja katika kitu ambacho kinatusaidia sana katika ustawi wa urekebishaji, kwa maana ya akili. Sasa tunahitaji utulivu wa akili, tunamuondolea vipi mfungwa wa stress, tunamuondolea vipi mfungwa wa mawazo. Ndio moja tukaleta hiyo sera ya michezo magerezani. Kwa magerezani kuna michezo mbalimbali. Program manager wa michezo, huyo ndiye anahusika na michezo, Afande Jafe, nadhani yeye atadadavua vizuri sasa kipi kinachofanyika, program michezo ipi na kipi na ni kipi ndani ya michezo.
Na Afande Jafet, ni michezo gani ambayo inahusika kwenye upande wa magereza? Ni hii hii ambayo tunaijua huku kwetu uraiani, ama ndio ambao wanafanya pia wafungwa wakiwa gerezani?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sijajua huku uraiani mnajua michezo ipi ambayo inafanyika gerezani, lakini gerezani kwa ujumla, ukiachilia mbali shughuli za urekebishaji wafungwa na mahabusu, kuna michezo mbalimbali ambayo inafanyika mle gerezani. Kwa mfano gereza kuu hii kuna michezo mikuu minne inayofanyika mle. Michezo hiyo ni mpira wa miguu, kuna ngoma za asili, lakini pia kuna mchezo wa bao na draft. Sasa katika hiyo michezo yote, kwa mfano michezo ya bao na draft, humo kuna baadhi ya timu ambazo zimeundwa na wafungwa na mahabusu magerezani. Anapokuwa anatokea mdhamini mle ndani ya gereza, mfano anaweza akawa afisa au askari yote ambaye yuko mle, anaweza akadhamini ile michezo ya bao na draft, ambapo inachezwa na mshindi anapokuwa amepatikana, mwisho wa siku anapewa zawadi. Hali kadhalika kwenye michezo kama ngoma za asili, mle kuna timu mbili kuu ambazo huwa zinashindana mara kwa mara. Nafikiri huwa wanatumia kwenye mazoezi yao wanatumia saa 1 mpaka saa 1:30 kwenye kufanya mazoezi. Wanacheza vizuri sana zile ngoma za asili. Sasa kuna timu ambazo zinashindana. Hali kadhalika pia huwa anakuja wadhamini mbalimbali, anaweza akaja RPC, akaja labda hakimu mkazi wa hapa mjini, na akifika pale anaweza akadhamini ile michezo. Na kisha dhamini ile michezo, ikishachezwa mwisho wa siku mshindi akishapatikana, kuna zawadi mbalimbali huwa zinatolewa kwa ajili ya washindi. Lakini pia kuna mpira wa miguu, football. Hicho mchezo huo ndio mchezo unaopendwa kama ambavyo tunajua huko raiani. Unapendwa na kila mtu. Mchezo wa mpira wa miguu kimsingi huwa anaweka wafungwa kwa pamoja, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unachezwa wide, kila mmoja anaona, mchezo ambao uko wazi. Kwa hiyo mara nyingi wafungwa na mahabusu wanakuwa wamekaa sehemu moja wote wakitazama Ule mchezo. Sasa kupitia kutazama kule mchezo, kuna wafungwa wengine na mahabusu ambao wanaingia mle wanakuwa na stress, msongo wa mawazo mwingi sana. Sasa kupitia kuangalia ile michezo unakuta kidogo wana relax, wanakuwa pamoja, lakini pia kuna kufahamiana. Na gereza kuu hii kuna timu takriban 6 za mpira wa miguu. Zipo timu 6. Timu hizo ni Simba, kuna Yanga, kuna Leki, kuna Nzega, kuna Simiyu na Small Simba. Na zote hizi kuna ligi huwa inaendeshwa mle. Bahati nzuri kabisa tuna utaratibu mzuri kabisa pale gerezani. Kuna shirikisho la mpira wa miguu gerezani ambalo linaongozwa na mwenyekiti.
Hiyo ni kwa upande wa Uyui peke yake ama ni kwa magereza yote?
Ni kwa mkoa wa Tabora ni magereza yote yanafanya mazoezi, lakini isipokuwa gereza kuu hilo ndio base zaidi kwenye mpira wa miguu kutokana na miundombinu, kwa maana ya uwanja. Unakuta magereza mengine ni mafinyu, kwa hiyo huwezi kuwa na uwanja. Lakini mazoezi kama mazoezi wafungwa na mahabusu wanafanya. Isipokuwa kwa football ndio wanakuja Uyui kwa sababu miundombinu ipo ya kufanyia mazoezi pamoja na mpira. Ndio. Sasa nilikuwa nazungumzia kwamba kuna shirikisho la mpira wa miguu mle ndani ambalo linaitwa UPFF, maana ni Union Prison Federation Football Federation. Linaongozwa na mwenyekiti na mfungwa akiwepo mle. Huyo mwenyekiti anachaguliwa na timu zote 6 zilizopo mle gerezani. Hizo timu 6 zinatoa viongozi wasiopungua 4 kwenda kufanya uchaguzi. Na huyu anaongoza kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kipindi cha mwaka mmoja kikiisha, basi kama kuna mwingine anagombea, lakini kama bado ana sifa anaendelea kugombea na anapitisha na viongozi wa vilabu vile 6 vilivyoko mle. Shughuli yake kubwa huyu mwenyekiti wa federation ni kuongoza taratibu na sheria za mpira ambazo zinatakiwa zifuatwe gerezani. Mfano kama usajili, wanasajili vizuri sana, wanaenda vizuri mno. Huyu mwenyekiti ndo kazi yake kusimamia hizi timu zote. Ninavyokuambia ndugu mtangazaji, ni zinasajili kabisa kama ambako nje. Mimi naweza nikaamini gerezani kuna wakati mwingine sheria zinafuatwa vizuri zaidi kuliko hata huko nje, kwa sababu huko nje tunaona kabisa
Huko nje. Sasa kwenye mchezo huo refa anakuwa ni nani?
referee watu wamekuwa trained.
Ama nyinyi mnamchukua mtu kutoka uraiani na kuja kucheza au mle mle ndani?
Hapana, hapana. Nafikiri wewe mtakuwa mashahidi, mnaelewa maafisa wa magereza tulivyo. Karibia kila pande, kila sehemu tupo. Mtakuwa mashahidi kwamba tuna marafiki wazuri sana maafisa wa magereza ambao wanachezesha mpira ligi daraja la kwanza wapo. Mmoja wapo anaitwa Muxin Isa, yupo Urambo. Akiwa hivi hapa alitrain watu wengi sana wafungwa. Aliwatrain wakiwa mle gerezani. Kwa hiyo wakianza kucheza michezo yao wao, lazima referee na malazimeni wanatokea wafungwa mle mle. Otherwise wao inatokea mara moja mara moja sana. Shirikisho au timu pinzani ambazo kwa zinacheza zinaenda kwa mwenyekiti wa shirikisho kwenda kutoa ombi kwamba kwa kutokana na ugumu wa hii mechi hatuna yani wanaweza wasiwaamini sana wale marefali walioko mle. Kwa hiyo wanaleta ombi kwamba afisa tunaomba aje asimamie katikati, ashike filimbi yeye.
Shughuli kweli kweli kwamba hatuna imani na kwenye hicho. Kuna swala umezungumza kwamba kwenye gereza hili kuna timu ambapo kuna Simba, kuna Yanga, sijui kuna Nzega, sijui kuna nini Ubunga, sijui zile timu zimeundwa kutokana na mfungwa alipotoka ama zina combine mtu yeyote ambaye anafanyia usajili, sio kwamba labda kwa sababu sisi tunatokea Nzega tunaunda timu yetu ambayo inaitwa Nzega Combine ndani ya magereza, ama hii ni kwamba jina ni timu ni Nzega Combine kama ambavyo zilivyo huku nakutana na Azam, sijui Simba, sijui nini, zote zile hazina mipaka kwamba hakuna limit kwamba unatokea Nzega lazima uchezee Nzega Combine ukiwa gerezani.
Ndio. Hapana. Timu ni jina tu ni Nzega, lakini kwa nini imekuwa jina ni Nzega? Ni kwa sababu waanzilishi wale timu walitokea Nzega, ndio wakaamua kuita Nzega, lakini haimaanishi kwamba lazima utoke Nzega uje ucheze ile timu. Wanafanya usajili na usajili wanachokifanya wanafanya vizuri sana. Kwa mfano, anapokuwa ameingia mahabusu kwa mara ya kwanza gerezani, kwa mara ya kwanza akawa mchezaji, huwa anapewa siku 3 kusoma mazingira ya gerezani. Hapaswi kuongea na timu nyingine yoyote ndani ya siku 3.
Siku ya nne unaruhusiwa kuanza kuongea na timu yoyote unayotaka wewe kwenda kuchezea. Ndio. Baada ya hapo unasajiliwa kule ambako unakutaka wewe. Kwa hiyo zile timu zinasajili, haimaanishi tu kwamba labda hao wa Simiyu wanatoka Simiyu, hapana. Ni timu tu jina ambayo nimeita Simiyu. Kuna uwezekano mkubwa ukiachilia mbali Simba na Yanga ambayo ni timu pendwa Tanzania hii tunazijua. Kwa mfano kama timu kama Leki, au asili yao wengi walikuwa watu wa Kigoma ndio walianzisha hii timu, lakini pia hao Nzega United ni watu ambao walikuwa Nzega.
Nzega. Sawa.
Kuna Small Simba yenyewe ni naweza tukasema ni timu ya pili ya Simba.
Okay.
Ndio maana ikaitwa Small Simba.
Kama tunavyoona kwamba hizi vilabu vikubwa vina under 20.
Yes.
Wale ni
Sasa wenyewe walisajili timu wakawa wachezaji wengi, wakaamua wale ambao wapate nafasi za mara kwa mara kucheza wakaanzisha kwao, wakaita Small Simba na ikafanya vizuri, ikafikia level ya kuwa ina compete na wenzake.
Utaka pesa. Sawa. Sawa. Sasa kuna jambo moja ambalo umekuwa ukilitaja sana kuhusiana na usajili.
Ndio.
Usajili umenipa mkanganyiko kidogo.
Ndio.
Huyu mfungwa ambaye ana talent ya mchezo au ya mpira wa miguu.
Ndio.
Kwenye usajili mnaangalia kwamba ni timu ambayo iko kwamba gereza la Uyui inaweza kumsajili mfungwa ambaye anapatikana labda Urambo.
Hapana.
Na maana ni gereza moja mle mle kwa ndani.
Ni gereza moja mle mle. Kwa kuwa kuna magereza mengine, in case mfungwa akitoka akipata uhamisho kutoka gereza kuu Uyui, huwa atapata nafasi kuja kuchezea timu mojawapo ambayo ataitaka mle, watakao kubaliana nayo.
Sawa.
Lakini huwezi kumsajili kutoka Nzega. Ni wale wale walioko gereza Uyui unda zile timu.
Sawa, mimi nikahisi kwamba labda hiki kitu kipo kisheria zaidi, kwamba ikitokea kama kuna mchezaji labda kwenye labda mashindano hata ya gereza kwa gereza kwa mfano, sio kama mnafanya hizo competition za magereza, gereza moja na gereza jingine, hamfanyi.
Hapana. Hapana.
Hiyo inakuwa ni ndani kwa ndani. Hiyo shambani unajieleza, lakini hakikisha unabaki pale pale.
Unabaki pale pale.
Nirejee kwako Jafet, kuna umezungumza kuhusiana na michezo hii hapa Tabora.
Yes.
Kwa haraka haraka, kwa manispaa hapa najua mimi ni magereza mawili ambayo tuko nayo.
Ndio.
Tuna gereza Uyui, tuna gereza hili hapa la Zuberi, wanaita sijui gereza la Zuberi, Mahabusu Tabora.
Ndio, Mahabusu Tabora.
Huku ni mara nyingi huwa naona ni wanawake. Kwa wanawake inakuwaje? Kwa sababu huku umezungumza gereza Uyui ambapo tunajua wapo wanaume peke yao. Kwa wanawake inakuwaje? Na wao wanakuwa na michezo yao, na nani pia ambaye anakuwa ni mwalimu wao kwenye masuala zima ya michezo, lakini michezo gani ambayo wao wanaicheza?
Kimsingi gereza la wanawake lipo hapa mjini kweli Mahabusu Tabora kama ulivyosema, na lina mkuu wa gereza ambaye ni kwa upande wa wanawake atakuwepo mle na wasaidizi wake. Kuna michezo mbalimbali pia inafanyika mle kwa kina mama wale, kuna michezo ya rede, michezo mingi tu, kuna midako na michezo mingine. Kwa hiyo wanaokuwa wanawasimamia ni maafisa na askari waliokuwa wanafanya kazi kwenye lile gereza. Kwa hiyo wanakuwepo mle, sio kwamba na wenyewe wanatoka waende kwa wanaume, hapana.
Sawa. Okay, sawa. Kuna jambo moja ambalo ulizungumzia kwamba kuna mwenyekiti anakuwa mwenyekiti wa shirikisho kwenye gereza husika ambaye anachaguliwa na au wanamichezo na viongozi wote wa viongozi wa timu.
Ndio. Na viongozi, yes, viongozi wa timu, yes. Ndio.
Sasa unajua ligi yoyote inakuwa na changamoto zake, na pia ulizungumza kwamba kwa upande mwingine kama mchezo ni tafu sana, ni mzito kati ya Simba na Yanga kwa mfano gerezani, wanahitaji kupata mwamuzi ambaye wanataka anaweza labda anaweza akahimili pressure ya mchezo.
Ndio. Yes.
Ikitokea kuna makosa ya kibinadamu haya kwa marefari, labda amechezesha kwa namna moja akaifavor timu nyingine kama inavyotokea labda kwa ligi za kawaida huku uraiani. Malalamiko hayo yakifika kwa mwenyekiti yakiwa ni mazito sana, kuna haja ya uongozi wa gereza kuingilia kati.
Yes, of course. Nikishafika kimsingi timu ambapo ilikuwa ikileta malalamiko inapeleka kwa mwenyekiti wa shirikisho kama nilivyokuambia, lakini mwenyekiti wa shirikisho hana mandate ya kwenda moja kwa moja kwa afisa. Hapana, kuna kiongozi wa wafungwa gerezani anaitwa CL, Convicted Leader, ambaye sasa yule ataenda kumweleza matatizo yake yote, na yule kiongozi wa wafungwa na mahabusu gerezani ndo atakwenda kwa waziri wa michezo ambaye ni afisa ambaye anakuwepo mle gerezani. Sasa watalidadavua, wakiona hili swala labda linahitaji mechi labda kurudiwa, inaweza ikafanyika hivyo, lakini wakiangalia kaona labda ilikuwa ni matatizo tu ya kibinadamu kama ambavyo tunaona huko uraiani, basi linapita na wanakuwa kuna semina za mara kwa mara wa kuambiwa nini wafanye.
Sawa.
Sawa. Na kwa jambo jingine, kwa sababu tunazungumzia michezo na michezo ni tuseme ni pana, tukizungumzia maana michezo ni pana sana. Sasa kuna wakati ambapo tunaweza sasa tujaribu kuangalia uhusiano wa ligi ambazo zinafanyika kwenye magereza na ligi zinazofanyika uraiani huku.
Ndio. Ndio.
Uongozi kwa mfano TFF ambao ndio wanaratibu na wanaonyesha michezo yote Tanzania.
Ndio.
Vipi, kuna mahusiano ya moja kwa moja ambayo yanakuwepo kati ya uongozi uliopo gerezani na kwa sababu ni michezo na hao ni wadau wa michezo, labda kuna mawasiliano ya moja kwa moja kwamba bana, sisi tunaendesha ligi huku ndani, lakini tuna changamoto hii na hii na hii, au za kwenu za kwenu hizi za ndani, yani hazijulikani hata huku kwa nje kwa viongozi wengine,
Ndio. Hapana. Huwa changamoto huwa zipo, lakini pia tunapokuwa, kwa sababu tuna michezo, tuna waziri wa michezo mle gerezani, huwa tukikutana na wadau wa michezo huku raiani tunawaambia, na bahati nzuri huwa wanakuja wageni wengi sana mle gerezani. Na hata wewe tunakukaribisha siku moja uone, na natamani sana
Kuna ule uwanja wenu pale gereza Uyui wa nje.
wewe wa nje huko.
Sasa sijajua ni huu ambao mnautumia na ama ni kuna mwingine.
au kuna wengine ndani
Hapana, kuna uwanja ndani ya gereza.
Sio huu ambao tunauona
kapeti kabisa, kapeti.
Hapana.
Yaani kuna kitu kimoja hapo, Afande Jafet. Wakati mfungwa anakuja gerezani, hawezi kufika getini akasema mimi nina kipaji cha kucheza mpira ama volleyball ama mchezo wowote ule gerezani.
Ndio. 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 Sawa. Ndio.
Ninyi mnafanyaje ili kutambua huyu mtu huyu anacheza football? Kwa hiyo tunamjua, anaweza akaingia labda wale wafungwa wenzake tunatamani kumsajili, kupata usajili mpya, striker letu limekuwa butu, tunataka jingine.
Ndio.
Sasa wanafanyaje kujua kwamba, ama nyinyi kama uongozi wa gereza mnafanyaje kufahamu kwamba huyu mfungwa aliyeingia sasa hivi anacheza mpira wa miguu ama anacheza mpira wa pete?
Sawa kabisa, nashukuru sana, swali zuri. Na anapokuwa anaingia mahabusu au mfungwa gerezani, tunapokuwa tunampokea mara ya kwanza kwenda kumadmit, huwa tunamuuliza kazi zake ambazo alikuwa anafanya nje ni zipi ambazo alikuwa anazipenda yeye, kwa sababu tunamuuliza vitu vingi ikiwemo na kwamba ulikuwa unafanya nini ukiwa nje. Lakini pia wakati tunamuuliza hayo maswali, hatumuulizi tu labda mimi na yeye hivi tukiwa wawili. Kwa kuwa nimekuambia kuna kiongozi wa wafungwa na mahabusu gerezani, anakuwa karibu, yeye anakuwa amemsindikiza kumleta pale. Kumleta. Sasa wakati tunamuuliza maswali nakuwa tunamsajili pale sisi kama uongozi tu wa gereza kwa masuala ya kimagereza ya urekebishaji. Sasa tunamuuliza mambo mengi ikiwa pamoja kwamba kiongozi wako nje huko alikuwa nani, ulikuwa unaishi wapi, ulikuwa unafanya nini huko ukiwa nje. Lakini baada ya hapo akishatoka sasa, tukishamsajili pale sisi, akishatoka akiwa na kiongozi yule wa wafungwa gerezani, atapewa kila kitu. Kuna kitu kinaitwa orientation kama ambavyo itakuwa hapa. Ataambiwa bana, yes, ndivyo ilivyo kwamba utaambiwa hapa bana, hapa ni sehemu ya chakula, hapa ni sehemu ya kupata maji, hapa ni sehemu ya kuoga, hapa ndio uwanja wa kuchezea mpira uko hapa, na kama unacheza mpira kuna timu zipo nyingi hapa.
Ni kama ameingia mwaka wa kwanza.
Kwa hiyo ataonyeshwa kila kitu, na mwisho wa siku atakuja kuamua yeye kufanya majadiliano na baadhi ya timu.
Kaa upande gani?
Lakini na ndio maana anapewa siku 3 za kuangalia mazingira ya gerezani. Zile siku 3 ni pamoja kwamba kucheza mazoezi, na hata wale timu watakuwa wanamuona, wanajua kwamba kumbe pale tuna mchezaji, wanaweza wakamfahamu. Kwa hiyo kupitia zile siku 3 kufanya na mazoezi, unajua mchezaji siku zote huwa hajifichi, ni kama mlevi tu klabuni. Yaani anapoona uwanja lazima tu ataenda. Ataenda tu na yeye kwa na wale ambao wanajua mpira, mtu hata akishapiga tu danadana mbili, unajua yule ana imani, yule
Control imani.
anafahamu. Kwa hiyo wanafanya hivyo.
Sawa. Na kabla tujaenda mbali, kuna swala hili moja ambalo tulifahamu. Unajua madirisha, mimi naweza nikakuuliza tukaambizana, lakini tusifikie sehemu husika. Tuna timu ambazo zinashiriki ligi kuu, lakini ukifuatilia imepewa jina la Tanzania Prisons kwa mfano, si ni timu ya gereza.
Ndio. Yes.
Sasa kwa upande wa gereza la Uyui, mshawahi kutamani kwamba na nyinyi na timu yenu ambayo mmeipandisha daraja au hata ngazi ya mkoa, yaani ya wafungwa mle ndani, lakini ikafikia hatua mpaka ikawa na hadhi kama ya timu ya Tanzania Prisons au hii Tanzania Prisons inawakilisha magereza yote, na nyinyi labda kuna watu ambao mmeshawahi kuwasaidia kuingia kwenye hiyo timu?
Kwa upande wa michezo magerezani kwa wafungwa na mahabusu ni tofauti kidogo na timu ya Tanzania Prison. Timu ya Tanzania Prison tunawasaidia maafisa na askari Na hata wachezaji raia. Kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri, hapa sisi tulikuwa tuna timu inaitwa Magereza Tabora.
Sawa.
Kwa hiyo tumecheza mpaka ligi daraja la pili. Mwaka fulani nakumbuka kwa mara ya mwisho tumecheza ushindani wa hali ya juu zaidi mwaka 2010. Tumecheza ligi daraja la pili. Tumetolewa na timu moja ya wenzetu wa Magereza wa Morogoro. Tumechezea Mbeya. Lakini sasa hiyo iko tofauti na Tanzania Prison. Tunapozungumzia michezo magerezani, especially kwa wafungwa na mahabusu, wale wanahusu wafungwa na mahabusu tu.
Peke yake.
Huwezi kuwatoa wafungwa na mahabusu muende timu yenu na gereza kuu hili ije icheze uwanja wa vita, haiwezekani. Hiyo haitawezekana.
Ndio.
Wale wanacheza wakiwa mle gerezani, wao kama wao. Wale tunawafanya sisi, atakapokuwa ametoka akiwa na utimamu mzuri, anaweza akaja akasajiliwa na tabia yake nzuri, anaweza akasajiliwa Majimaji, anaweza akasajiliwa timu yoyote ambayo iko hapa mjini. Hata kama akienda kwa Nzega, basi kuna Nzega United na timu zingine kule za Itobo sijui na wapi, anaweza akasajiliwa huko. Sisi tunamsaidia pale atakapokuwa ametoka, basi akacheza mpira kwa anakokwenda. Lakini hata kama hatukatai, anaweza akafanya vizuri, akawa amemaliza labda namba yake vizuri na akawa na talent, anaruhusiwa kwenda hata Tanzania Prison, lakini akiwa nje.
Sawa.
Haimaanishi kwamba ataenda Tanzania Prison akiwa gerezani.
Sio kwa sababu mbona kama mnawabania fursa?
Kwa sababu nimeuliza
Ana kipaji.
hivyo, tuliwahi kuzungumzia kwenye parole, unaona kwamba kuna baadhi ya wadau wamesema labda serikali inahitaji wafungwa wenye talenti fulani au wenye ujuzi fulani ambao wakikizi vigezo vya kutoka nje kwa sheria hiyo ya parole hiyo, sawa, wanaweza kwenda kufanya kazi huko. Ndio nimetoa mfano Tanzania Prisons team ambayo ikaja kwenye magereza kutembea, wakaona kuna vipaji kwenye ligi na wakaona kwamba huyu anakidhi kupewa ile nafasi ya benefit ya kutoka nje kwa ule kwa parole, sawa. Sasa ikitokea hivyo na tunaona kuna striker la bei liko pale, liko Simba au liko Yanga ambayo linafanya vizuri gerezani kwenye ligi yenu, inawezekana ikamfavor nami akachukuliwa kwenda kuitumikia timu hiyo.
Ndio.
Na ndio nimeuliza hivyo kwa maana hiyo.
Prison. Hapana, mpaka atakapokuwa amemaliza.
Utakufa nacho gerezani.
Lakini kingine cha kuongezea, sisi magereza tupo, mtu akifungwa haina maana tunafunga mpaka kila kitu chake, mpaka kipaji chake. Kwa hiyo lengo kuu la kuinua michezo, labda tumebase sana katika michezo ya mpira kwa sababu ndio favorite, lakini sisi lengo letu kuu, unajua kipaji kisipoendelezwa ni kipaji ambacho kilichokufa.
Kwa sababu ni mpira ambao wengi wana
Yaani kama kipaji unacho afu hakiendelezwi ni kinaelekea kufa. Kwa lengo ni kuendeleza vile vipaji vyao. Mtu huko mtaani alikuwa anacheza ngoma, alikuwa anacheza mpira.
asije kwa sababu jamaa alifungwa, lakini aliporudi basi mpira tena mali haipo.
Kwa lengo ni kuendeleza hivyo vipaji vyao.
Okay.
Hiyo ndio lengo.
Sawa.
Ili akitoka kama anavyosema afande, pengine watapata fursa mbalimbali kwa sababu kile kipaji bado kinanolewa.
Sawa, anatoka mtu yuko vizuri kabisa.
Na msikilizaji, huyo ni unamsikiliza Inspector Japhet Pyuza, lakini pia unamsikiliza Koplo Anthony Lucas ambao tuko nao kwa siku hii ya leo katika sehemu hii ya tatu ya kipindi chetu cha Amka na Taa Bora. Sehemu hii ambayo tunakutana tunajadili mjadala mbalimbali ambao kwa siku ya leo tunazungumza kuhusiana na michezo magerezani, programu hizo za michezo ambazo ziko huko. Lakini kama unatusikiliza kwa sasa, nafasi ya kuweza kututumia ujumbe wako mfupi bado uko nayo, ni kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida, lakini unaweza ukapiga simu kwa sasa ukauliza swali lako, ukauliza hapa makamanda, na pia ukaniuliza mimi, nitawakilisha ama nitawasilisha swali lako kwa makamanda ama viongozi hapa kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78, 07 82 61 11 78. Unaweza ukapiga simu hapo tukazungumza, uliza swali lako linalohusiana na michezo magerezani. Na sasa tuangazie nini malengo ya kuanzishwa ni michezo hii, ama kuna faida gani ya kuanzisha michezo kwenye magereza? Kwa wakati tunajua kuna wakati mtu anakuwa na notion kwamba ama fikra zake zinamtuma anasema gerezani ni sehemu ya kwenda kuwajibishwa, sio?
Uwajibikaji haswa.
Yaani kuwajibika, yaani kazi ya mfungwa. Wengi katika jamii yetu wanaamini kwamba ukishafungwa basi swala la kucheza Kufanya nini, shughuli zako wewe ni kazi ngumu, yani
Yaani usikate furaha, starehe yoyote.
upate starehe, yani starehe yako unaipoteza kwa muda. Lakini umezungumza hapo kuhusiana na michezo hiyo ambayo ipo magerezani, hususan gereza la Uyui pamoja na gereza mahabusu hapa la Zuberi. Kwa nini kuna kuwa na hiki ama kuna kuwa na michezo ni hali watu wengi wanaamini ukifungwa kazi yako kama sio kulima, kupasua kuni, kupiga kazi za mtaani kama ambavyo tunaona hapa wafungwa wengi wanapitishwa labda kwenye gari. Malengo na kuna faida gani ya kuweza ya kuanzishwa kwa michezo hii magerezani?
Na nashukuru sana ndugu mtangazaji. Lengo na madhumuni la kuanzisha michezo magerezani ni kwamba magerezani, tukiwa magerezani ni kuna program kama kwingineko tu, tunakuwa tuna muda wa kufanya kazi, kunakuwa kuna muda wa kusali, kunakuwa kuna muda wa michezo. Sasa ni kweli notion ya wengi wanajua ukishafungwa basi wewe kazi yako ni kufanya tu kazi ngumu na kama ulivyosema na kukosa furaha. Hapana. Lengo na madhumuni la kuanzisha michezo ni pamoja na kuwaweka pamoja wale wafungwa na mahabusu. Unajua ukishahukumiwa au ukipelekwa gerezani kama mahabusu, ukishafika pale unakuwa na stress sana, unakuwa na msongo wa mawazo. Sasa moja ya malengo ni pamoja na kuondolea msongo wa mawazo wale wafungwa na mahabusu wanapokuwa mle gerezani. Lakini kitu kingine ni kuwaweka pamoja, kufahamiana. Kupitia michezo unaweza kumfahamu, aha, huyu ni nani, katokea wapi, na kuongea na kuwaweka pamoja kama sehemu zingine, lakini ni kuwaweka pamoja na kuwa na afya. Unajua ukifanya mazoezi kidogo mwili wako unakuwa na afya kuliko kuto kukaa tu. Ndio malengo yetu makuu ni pamoja na hayo.
Sawa, lakini kuna jambo fulani kabla hatujaendelea sehemu nyingine, tufahamu ulizungumza kuhusiana na kwamba kuna wakati kunakuwa na wadhamini.
Yes.
Wadhamini na wadhamini hao basi ulitaja labda kama kuna afande au kuna afisa yeyote ambaye anatamani kudhamini hiyo ligi, mashindano yaendelee. Lakini pia vitu kwa upande wa mwitikio wa wadhamini ambao ni maafisa nyinyi wenyewe ndio pale ndani, mwitikio ukoje? Lakini kuna nafasi ya mtu yeyote kuja kushuhudia hiyo ligi au kuna nafasi pia ya mtu yeyote ambaye ana interest kwenye michezo, ana pesa zake, anataka akadhamini ligi iliyoko gerezani kuongeza motisha kwa wafungwa na kuendelea michezo. Hizo nafasi zote ziko tayari, zipo. Tuanzie kwenye mwitikio, lakini tuje nafasi ya mtu yeyote kuja kutazama hiyo mechi, hizo ligi, au na hii nyingine ya mtu wa huku uraiani ambaye anatamani kuja kuwekeza au kuja kudhamini hizi mashindano.
Nashukuru sana. Kiukweli mwitikio ni mkubwa sana, especially kwa maafisa na askari. Nafikiri hao ndio walikuwa waanzilishi wakubwa. Kama tulivyokuambia mwanzo, timu pendwa Tanzania hii ni Simba na Yanga.
Sawa.
Hata maafisa na askari pia wamegawanyika kwenye hizo timu. Sasa anakuwepo anajita akatokeza mtu mmoja, na umetoka kusema hapa mtu anaweka fedha zake. Kuweka fedha mle sio rahisi. Mara nyingi tunaweka vitu. Unaweza ukanunua ng'ombe, ukanunua mbuzi, ukaweka pale akashindaniwa, au sabuni na vitu kama hivyo. Vinaweza vikashindaniwa mle. Na umesema mtu mwingine wapo, kwa mfano kama sasa hivi kuna ligi moja ipo hatua ya fainali na timu zilizoingia fainali ni Simba na Yanga, ni muda wote inapigwa fainali, na hiyo aliyedhamini ni jaji mfawizi wa mkoa wa Tabora hapa. Alitembelea siku moja gerezani, akaona, akavutiwa, akaweka zawadi yake pale. Kwa hiyo ameshafikia ngazi ya fainali na muda wote ile fainali inapigwa, na yeye anakaribishwa kuja kushuhudia fainali na zawadi atatoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama ulivyosema, kama mtu mwingine anakuwa interested, hakuna shida, ni kuonana na uongozi wa gereza, unasema, unaambiwa kama kuna kitu kingine labda watakupa utaratibu ukoje, nini cha kufanya.
Taratibu.
Lakini pia kama mara nyingi nimeona kwa kuwa timu ziko sita na inachezwa kwa mfumo wa ligi, na bahati nzuri inachezwa kwa mfumo wa ligi kama ligi kuu ilivyo, yani weekend kwa weekend. Weekend kwa weekend ndio inapigwa.
Timu moja weekend to weekend,
Kwa hiyo mechi moja ikipigwa leo weekend. Kwa hiyo siamini, sidhani kama yule aliyekuja atahudhuria mechi zote. Mara nyingi nimeona kwa experience nilionayo, anaweza kaweka labda akanunua mbuzi au ng'ombe kwa ajili ya kugombaniwa kama kombe, anakuja kuangalia mechi ya ufunguzi na anakuja kuangalia mechi ya fainali.
mechi ya fainali.
Huwa anaruhusiwa, anaona. Na hata hiyo tunawakaribisha siku moja muone, nafikiri mtakuwa interested sasa.
Kuna swali moja hapo kwamba umesema mdhamini anaweza akaweka Pesa wanaweza kaweka vitu, sio?
Ndio.
Lakini timu inaposhinda vile vitu vinakuwa mali ya nani?
Ndio.
Ya timu ama inakuwa ni mali ya gereza?
Ni timu, lakini mara nyingi kwa kuwa zile timu ziko mle gerezani, kwa mfano umewekwa ng'ombe, natolea mnyama ng'ombe, timu moja imeshinda. Mara nyingi wanaweza wakala wafungwa wote, lakini timu iliyoshinda inaweza ikala zaidi, isipokuwa wote, kwa sababu hawawezi wakala peke yao, wachezaji labda 11, 22.
Sasa inakuwaje? Mimi kama ni kwa sababu wale wana, tuseme ni, unajua timu inakuwa na uongozi wake, sio?
Ndio.
Inakuwa na benchi la ufundi, inakuwa na wachezaji mpaka wa akiba, sio?
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini inakuwaje mimi Simba ni wa gerezani, ng'ombe yangu iliwe na Yanga wa gerezani?
Ndio.
Yaani inakuwaje? Yaani hapo utaratibu mliwekaje? Kwa sababu kama mtu alishinda ni Nzega Combine, sio? Ama sijui ni sijui Combine, sio? Kwa nini wasiwe washindi peke yao? Kwa sababu ni ile ni ushindi wao, wanafurahia ushindi wao ambao wameupata, na badala yake nyinyi mnafanya kila mmoja ale, kwa sababu hapo sasa haitengenezi ushindani. Ni wakishinda, tusiposhinda lazima tutakula wote.
Of course, ni kwamba wanaopaswa ni kuwa ni washindi walioshinda. Nimetolea mfano huo, kwa mfano nimewahi kuona labda wametolewa mshindi wa kwanza atapata mbuzi mmoja, labda boksi 3 za sabuni na dawa za miswaki. Kwa kuwa kile ni kidogo, wanaweza wakala benchi la ufundi na ile timu, hakuna shida. Nimekuja kutolea mfano kwenye ng'ombe. Kwa mfano kwenye ng'ombe sidhani kama wanaweza wakala watu hata 20, kwa sababu wanatakiwa watu walio kwa mara moja. Ehe. Ukumbuke pia mle mle kuna mashabiki. Wewe ndio maana naambia nakukaribisha siku moja wewe
Mashabiki
mbaya mno.
Fainali zinakuja, fainali.
Fainali haijatengwa tarehe maalum, lakini ni wanamsubiria tu mheshimiwa jaji huyu atapokuwa tayari, basi watatangaza siku yoyote.
Tutaenda kwenda kushuhudia
Karibuni sana, karibuni sana.
Mimi hapa sasa tuangalie mbunge ya wafungwa
Una vipaji wewe huenda.
Sana sana. Nakumbuka kuna mwaka fulani, simkumbuki, kuna mchezaji mmoja alikuwa mzuri sana, alikuwa striker. Alicheza vizuri sana gerezani, akawa ametoka akasajiliwa na timu moja hapa Tabora. Alicheza, nilimshuhudia mimi nikiwa vita hapa. Kacheza kama michezo mitano hivi, lakini baadaye akawa amedrop. Na nilikuja nikagundua kwa nini amedrop. Unajua ukiwa gerezani kuna restrict kidogo tofauti na mtaani. Gerezani nafikiri wenyewe mnafahamu ni vitu gani ambavyo vinakuwa restricted kwenye football, ambavyo vinazuiliwa. Sasa gerezani kule huwezi kuvipata, na kweli ni very strictly, sio siri. Na ukitoka kule unakuwa uko sawa sawa. Sasa alipokuwa ameachiwa, akatoka huko nje akajiachia sana.
Basi.
Ehe. Nilimshuhudia mimi nikiwa hapa vita, jina lake limetoka kidogo.
Basi amenichanganya mwanangu.
Ndio.
Tunaelekea tamati ya kipindi chetu. Kama kuna cha kuongezea kwenye swala hilo la michezo, tunafungaje na tunaondokaje? Koplo Antoni, bila kusahau Inspector Jafet, kama kuna cha kuongezea basi tunaweza tukamalizia alafu tukatamatisha kipindi chetu. Karibu.
Michezo ni asante. Michezo ni yani ni moja ya uti wa mgongo wa kila mwanadamu, yani ni kama uti wa mgongo vile unavyofanya kazi. Japo hapo kwa mfano hapo afande kazungumzia kwa mfano michezo, si magereza yote yana facility za kuweza kutengeneza mpira wa miguu na nini na nini, lakini kwa faida ya msikilizaji, huwa kila asubuhi utaratibu wetu wa magereza yote karibia Tanzania nzima wanafanya mazoezi ya kukimbia angalau kuzunguka eneo uwanja, eneo yani eneo lote la gereza wazunguke angalau mwili ikae vizuri. Hii inasaidia nini? Hii inatusaidia hata sisi kwenye magereza, michezo inatusaidia sisi kwenye magereza katika sera yetu ya urekebishaji. Michezo inaleta utulivu sana, utulivu wa kiakili, utulivu wa mwili, pia inapunguza hata zile vurugu. Yaani mtu baada ya kuanza vurugu
Unakuta mfungwa anatamani kwenda kukiwasha kiwanjani tu alafu awaze mambo mengine.
hawazi mambo mengine. Kwa hiyo michezo inatusaidia sana sisi magereza katika sera ya urekebishaji, inatusaidia sana.
Na mkono wako Jafet.
Kama alivyozungumza Koplo Antoni, michezo ni muhimu sana, ni michezo muhimu sana, na sio magerezani tu, nafikiri ni mahali popote. Lakini sisi kwa wafungwa na mahabusu, Ni muhimu kama alivyosema hapa, sio lazima kucheza mpira tu gerezani. Kuna magereza mengine ambayo haina miundombinu kama uwanja, huwa wanafanya mazoezi ya kukimbia hapa na pale. Kuna michezo mingine tofauti tofauti wanafanya ili kuweka miili yao sawa, kuondoa stress za hapa na pale, lakini kufahamiana wao kwa wao. Sio tu wao, hata maafisa na askari walioko mle gerezani na wafungwa si marafiki na wafungwa. Kwa hiyo ni moja ya faida za kuwa na michezo kwa na wafungwa mle gerezani.
Na msikilizaji, ikiwa ni saa 4 kasoro dakika 6. Asante kwamba umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Sisi tukushukuru sana kwamba umetusikiliza pia. Lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, lakini tuende tukasakate mbunge magerezani. Ni jambo la msingi sana.
Niwaombe tu
Mtu anaweza akatamani kwenda ukiwasha tu gerezani.
afu atoke.
Unaweza kukosa kifungo cha miezi miwili, unaenda ukiwasha afu unarudi.
Sasa kwa nini uvunje sheria kwenye kucheza mpira?
Sasa ndio ya sasa unatamani sasa kama unakosa nafasi, unakosa nafasi kwenye majeshi yote, kwa nini usiwakilishe gereza? Lakini hapo ni shughuli.
Sawa.
Utaenda kucheza lakini kazi utaiona.
Karibuni sana, mimi nawakaribisha na kama kutakuwepo kuna nafasi especially siku za weekend hivi, mtapata vitu vingi sana vizuri.
Weekend ni kuanzia muda gani?
Weekend kuanzia hata asubuhi, kwa sababu Jumapili baada ya ibada, kwa sababu kuna ibada mle ndani ya gereza, wapo madhehebu tofauti tofauti,
Asubuhi.
Sawa.
wakishasali unaweza tukaanza na ngoma za asili, wanacheza vizuri sana, naamini mtakuwa interested. Tukitoka hapo labda au tunaanza kwa sababu mpira unachezwa asubuhi na tucheze sisi jioni kama huku uraiani. Unachezwa asubuhi, kwa hiyo unaweza kuanza na football, ikishaisha zinakuja ngoma. Kwa kweli
Utaenjoy. Unaenda gerezani ukipenda, yaani ukuwa na stress ni wewe mwenyewe umetaka.
exactly.
Kwa maana unajua kuna siri kubwa ambayo imejificha. Watu wanaamini tu gerezani ni mwendo kwanza ni kupigwa, halafu kazi ngumu.
Hapana, mfungo wapigwe tu.
Kumbe ni tofauti bwana.
Hapana.
Mtu anaamini nenda gerezani basi huyu arudi tena.
Hapana.
Ni kifinyo juu ya kifinyo. Lakini sisi tunatamatisha hivyo. Asante kwamba umekuwa nasi na tukutakie asubuhi njema.